اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi shukran ala ni'ami minhu tatra nahmaduhu sirran wa jahran wa bil ghuduwi wal asal. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu wapendwa, wana wafuatiliaji wa kipindi chetu hiki cha tafsiri ya Barzanji, tunawakaribisha kwa mara ya pili katika mwendelezo wa kipindi chetu kizuri. Tunamwomba Allah kwa taufiki yake atuwezeshe na atuongoze katika yale ambayo yeye anayaridhia. Ndugu zangu wapendwa, katika kipindi chetu kilichopita tulikomelea mwanzoni mwa fasulu ya kwanza ambapo Sheikh Jaafar Barzanji alianza kwa kutanguliza maneno akasema, aljannatu wa naimuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alayhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aljannatu bismillahir rahmanir rahim abtadi'ul imla'a bismi dhatil aliyya. Tulifikia katika maneno haya ambapo Sheikh alisema abtadi'ul imla'a bismi dhatil aliyya, kwa maana naanza kutunga kwa jina la dhati iliyotukufu, yaani naanza kutunga kitabu changu hiki kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea katika maneno ambayo Sheikh ameandika kwenye hii fasulu ya kwanza, anasema Sheikh kwa kuendelea, mustadirran faidha albarakati ala ma analahu wa aula. Mustadirran, hali nikitaka kuongezewa. Mustadirra maana yake mustakthira, ingawa neno mustadirra linatokana na istidrar, na istidrar katika lugha ya Kiarabu hutumika kwenye kukama maziwa, lakini hapa Sheikh anakusudia mustadirra, yani mustakthira, nataka kuongezewa, hali ya kutaka kuongezewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mustadirran faidhal barakat, nikitaka kuongezewa, kumiminiwa baraka, katika kumiminiwa baraka, ala ma analahu, juu ya yale ambayo Allah alionipa, wa aula, na alionineemesha. Kisha shekhe akaendelea akasema, wa uthanni bihamdin mawariduhu saighatun haniya. Wa uthanni yani abtadi'u thaniya, na naanza kwa mara ya pili, bihamdin, kusifu, mawariduhu, mapito yake, saighatun, yaliyo mepesi, haniya, yasiyo na tabu. Wa uthanni bihamdihi, na naanza kwa mara ya pili kumsifu, kusifu, mawariduhu, mapito yake, yaani makusudio matamshi yake, saighatun, yasiyo na tabu, saighatun mepesi, haniya, yasiyo na tabu. Manake nini? Manake anakusudia Sheikh, naanza kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara ya pili kwa matamshi yake yaliyokuwa mepesi kabisa ya kumsifu Allah. Na huu ndio mpangilio mzuri alioleta Sheikh Jaafar, kwa sababu mwanzoni ameanza na bismillahi, kisha anaanza sasa na himdi, na ndio tulivyo katika utaratibu wa kuanza katika kila jambo. Ametufundisha maulama kuwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa unapofanya jambo basi, au unapotaka kuzungumza basi ni vyema ukaanza bismillah, ndio itakiwavyo hasa, na ndipo alafu baada ya hapo ukaleta na himdi, yani kusema alhamdulillah. Na ni matamshi mepesi kwa sababu kuyatamka kwenye ulimi hayana shida, lakini fadhila zake kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallahi alazim subhanallahi subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Mtume anasema maneno mawili haya Ni maneno mepesi kwenye ulimi lakini mazito kwenye mizani. Maneno yenyewe ni kusema subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Kwa hiyo ndio maana Sheikh anasema naanza kwa mara ya pili kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapito yake, yani matamshi yake yaliyo mepesi yasiyo na tabu. Na ni katika fadhila kubwa zinazopatikana kwenye fadhila kubwa zinazopatikana katika tamko la alhamdulillah ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arba'u kalimat ahabbu ila Allah, au arba'u kalimat ahabbu ila Allah, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno ya aina nne yanapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yenyewe anasema sallallahu alaihi wasallam kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Maneno haya yanapendeza sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kusema mtu subhanallah au kusema alhamdulillah, akamshukuru Allah akamsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah humpenda sana yule mja. Kisha shekhe akaendelea kwa kusema, baada ya kusema wa uthanni bihamdi mawariduhu saighatun haniya, akasema tena shekhe akaendelea katika kusema baada ya kuanza mwanzo kabisa akasema mustadirran faidha albarakati ala ma ana lahu wa aula wa uthanni bihamdi mawariduhu saighatun haniya. Kisha baada ya kumsifu Allah akasema mumtatiyan minashukri aljamili mataya. Mumtatiyan, hali ni kikanyaga. Mumtatiya maana yake inatokana na neno imtita, hali ni kikanyaga. Mumtatiya minashukri aljamil, hali ya kukanyaga kwa shukrani zilizo njema, mataya, kipando chake. Hapa shekhe aliposema nikiwa na msifu Allah hali ya kuwa na kanyaga kwa shukrani njema kipando chake, manake anakusudia na msifu Allah na namshukuru kwa zile neema ambazo Allah amenipa mimi nimo ndani yake. Na Uislamu au Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa mja anapopata neema ashukuru. Na shekhe hapa anaashiria kwamba anashukuru kwa ile neema ambayo Allah amempa ya ilmu ambayo sisi anatuletea ili tuweze kufahamu. Na kushukuru kunakuwa kwa vitendo tofauti na himd. Kushukuru maana yake umepewa neema, neema uliopewa sasa unaionyesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba amekupa neema kwa vitendo, kufanya kwa vitendo, sio kwa maneno. Na misingi ya kushukuru ni minne, au nguzo za kushukuru. Ili mtu ahesabike kwamba ameshukuru, lazima awe na mambo manne juu ya ile neema ambayo amejaliwa. Jambo la kwanza, mtu anapopewa neema, kwanza awe na i'tirafu bil batin ma mahabbati almun'im, awe na kukiri, akiri kwamba ile neema anayo, tena akiri kwa ndani hasa, akiri hasa kwamba neema ninayo, tena asiishie tu kukiri kwamba neema ninayo, aambatanishe na jambo la kumpenda yule aliyemneemesha, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha msingi wa pili, ili mtu ahesabiwe ameshukuru, ni atahaddathu biha dhahira ma thanai ala Allah, ile neema aihadithie kwa dhahir, aonyeshe kwamba mimi nina neema, asifiche neema ambayo Allah amempa, pamoja na kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye aliyempa neema. Na msingi wa tatu au nguzo ya tatu ni kwamba sarfuha ala ta'ati llahi wa mardatihi wajtinabu maasihi, aitumie ile neema katika yale mambo ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ajiepushe kabisa kuitumia ile neema katika mambo ya kumwasi Allah. Mtu akiwa na mambo matatu haya ndo atahesabiwa kwamba ameshukuru. Kwanza akiri kwamba ana neema na ampende yule mwenye aliyemneemesha, yani Allah, kisha aihadithie ile neema, aionyeshe ile neema alionayo pamoja na kumsifu Allah ambaye kamneemesha. Na la tatu ni kwamba aitumie ile neema katika mambo yanayomridhisha Allah, asiitumie ile neema katika mambo yanayomkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo matatu haya mtu akiyafanya baada ya kuwa yeye ameshapewa neema, atahesabiwa ndo kuwa ameshukuru. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yuhibbu an yara ala abdihi athara ni'matihi. Inna Allaha, hakika Allah, Yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdi, Allah anapenda kuona ile athari ya neema yake aliyompa mja wake. Yaani athari manake anaiona ile neema aliyompa mja wake inatumiwa ipasavyo, anaitumia vizuri yule mja wake. Kwa hiyo mtu anatakiwa ashukuru juu ya neema, na kushukuru manake ni kuonyesha kwa vitendo kile ambacho Allah amekuneemesha. Na Allah ameshatuambia wazi katika Qur'an, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Alipotangaza Mola wako kwamba mkishukuru nitakuzidishieni na mkikufuru basi mtambue kwamba adhabu yangu mimi ni kali sana. Kwa hiyo Sheikh katika fasulu hii ya kwanza anasema mumtatiya minashukri aljamili mataya, hali nikikanyaga kwa shukrani njema kipando chake, kwa maana nikiwa naogelea ndani ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala, huku nikimshukuru kwa vitendo. Naam, kisha Sheikh akaendelea akasema wa usalli wa usallim ala nuri almawsufi bitaqaddumi wal awwaliya. Wa usalli, na namtakia rehma, yani namwomba Allah ampeleke rehma. Wa usallim, na amani, Allah aipeleke amani ala nuri, juu ya nuru almausufi bitaqaddumi wal awwaliya, nuru ambayo inasifiwa kwa utangu na umwanzo. Ni nini maana ya maneno haya ambayo ameyasema Sheikh Jafar hapa kwamba naomba rehma na amani ala nuri almausuf, juu ya nuru inayosifiwa bitaqaddumi wal awwaliya, kwa utangu na umwanzo. Naam, nuru inayosifiwa hapa anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na kutajwa sifa zake kabla yeye hajaja, tangu na tangu, kama alivyosema Sheikh Jaafar al-Barzanji rahimahullah. Mtume mwenyewe kwanza anatuambia kuntu nabija wa Adam baina ruh wal jasad, mimi nilikuwa nabii na Adam yuko baina ya roho na kiwiliwili, yani Adam hajakamilika katika kuumbwa, mimi tayari ni nabii. Na naam, Allah subhanahu wa ta'ala anajua katika mipangilio yake kwamba nitamleta nabii ambaye ni khairul barija, atakuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini ukiachilia hilo, Mtume ni nuru inayosifiwa tangu na tangu, kwa sababu mtume kabla ya kuja hata hivyo vitabu vya mwanzo vilikuwa vinataja sifa yake mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an tukufu, anatuambia kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil. Hapa Allah anatuonyesha waziwazi kwa kutufahamisha kwamba wanamfuata nabii ambaye tayari walimkuta kwenye vitabu vyao ameshaandikwa. Vitabu vyenyewe ni Taurat na Injil. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa zake zilikuwa zinaelezewa kwenye Taurat na kwenye Injil. Kwa hiyo ni sawa Sheikh aliposema kwamba namuombea rehma na amani yule ni nuru, yani Mtume Muhammad, nuru ambayo imesifiwa kwa utangu na utangu na mwanzo. Kisha Sheikh akasema almuntaqil fil ghurari alkarimati waljiba, almuntaqil fil ghurari alkarimati waljiba, nuru yenyewe almuntaqil inayohama, yani inayotoka sehemu moja ikenda nyingine. Almuntaqil fil ghurar almuntaqil fil ghurari alkarimati waljiba, nuru ambayo inahama katika weupe wenye heshima na mapaji ya uso. Ghurar ni jamu ya neno ghurra, na ghurra ni weupe ambao unakuwepo katika paji la uso. Kwa hiyo makusudio yake Sheikh ni yapi? Siku zote mathalan mtu anaweza kusema sura hii ni sura ya mzee fulani hii. Akisema sura hii ya mzee fulani, maanake anakusudia huyu mtoto ametokana na mzee fulani, kizazi cha mzee fulani. Ndio anasema hizi sura ninavyoziona ni za mzee fulani. Kwa hiyo hapa anachokusudia akisema almuntaqil fil ghurari alkarimati waljiba, kwamba ni nuru ambayo ya weupe wenye heshima unaohama kutoka kwenye mapaji, unaohama kutoka kwenye sehemu moja ukaja sehemu nyingine. Anakusudia hapa manake ni ajdad wale wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mababu Wa Mtume ambao wao ndo walikuwa wamembeba Mtume, akazaliana kutoka kizazi hadi kizazi, kizazi hadi kizazi, kizazi hadi kizazi, mpaka ikafika wakati akazaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa anaonyesha mwenye Barzanji kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa zake zilikuwa zinatajwa kabla, na yeye Mtume alikuwa amebebwa, kwa maana kizazi chake kilikuwa chenye heshima tokea tangu na tangu mpaka hadi pale kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, maneno haya kwa ufupi ni kwamba yanaashiria kuanza kumweleza ni nani Mtume Muhammad, ni nani. Anaanza kumweleza Sheikh Jafar katika haya maneno ambayo leo tumeyapitia, ambapo tumeanza kwa kusema mustadirran faidhal barakati ala ma analah wa aula, yani nimeanza kutunga mustadirra, nikitaka kuongezewa faidhal barakati, kumiminiwa baraka, ala ma analah wa aula, juu ya yale ambayo Allah alionipa na alionineemesha. Kisha akasema shekhe wa uthanni bihamdi mawariduhu saighatun hanija, yani na namsifu kwa mara ya pili mapito yake, yani matamshi yake yaliyokuwa mepesi yasiyo na tabu. Na akasema pia mumtatiya mina shukri aljamili mataya, hali nikiwa na kanyaga kwa shukrani njema kipando chake, yani neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na akaendelea akasema wa usalli wa usallim ala nuri almawsufi bitaqaddumi wal awwaliya, na napeleka rehma, yani namuombea rehma na amani nuru ambayo ilikuwa ikitajwa tangu na tangu, nuru ya umwanzo na utangu. Almuntaqil fil ghurari alkarimati waljiba, nuru ambayo ilikuwa ikihama kutoka kwenye weupe wenye heshima na mapaji ya uso, yani nuru ambayo ilikuwa ikihama kizazi baada ya kizazi, na nuru hiyo si nyingine isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu taala tutakuja kuendelea katika kipindi kijacho biidhnillah kuona zaidi anavyoanza Sheikh Jaafar katika kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikumbukwe kuwa huu ni mukhtasari tu, na ukiwa mfuatiliaji mzuri wa kipindi chetu hiki utaona kwamba Sheikh amefanya juhudi kubwa katika kumweleza Mtume na kuyachambua mambo mbalimbali, jambo ambalo litaweza kutusaidia sisi kuweza kumwelewa vizuri Mtume na kwa hivyo kumfuata kwa umakini. Inshallah tutakuja kuendelea katika kipindi chetu cha mbele. Tunamwomba Allah atupe taufiki na tuwezeshe kumfuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kikamilifu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي.